Hakuna cha mami wala nini hapa. Hivi mjomba, hivi dunia hii ya utandawazi, mwanamke gani anachaguliwa mwanaume aolewe? Hivi mara ngapi nikwambia mjomba kwamba mimi sio kukaa chini kumpikia mwanaume makande na chumbani? Sishai kukwambia mjomba. Tena niwaambie ndugu zanguni, kama mmekula mahali ya watu, mnaolewa nyinyi. Yaani mnaolewa. Shangazi, unaolewa?
Kimya!
Aya, wewe nawe vipi tena? Umekuja kuchukua msaada mwingine hapa?
Ah.
Ehe. Hapa kwangu umepajuaje?
Nilielekezwa tu, nilikuwa naulizia.
Au umesikia show zangu mtoto wa kike vipi? Biashara au?
Sijaja hapa kwa ajili ya biashara, nimekuja kwa ajili ya kuzungumza viwili vitatu kama hautojali.
Jamani, hivi una akili wewe?
Yeah.
Halo kwambia duniani nimeshushwa kwa ajili ya kutazama watu sura nani? Mimi nataka hela bana. Hela, hela mbele. Sijui unanielewa?
Na
Kama unaongea neno moja 2500 nasimama na kusikiliza. Na inategemea na maneno yako ni mangapi.
Basi haina shida, nitakulipa. Wala usiwe, nitakulipa kwa wakati mwingine. Usiwe na wasiwasi.
Haya, ongea na kusikiliza.
Sawa. Siku zile tulivyokutana kwa mara ya kwanza nilishindwa kukushukuru vizuri.
Hebu subiri kwanza. Wewe vipi? Tupo bungeni hapa? Yaani ninavyokuambia ongea maana yake uongee point, ongee kwenye point. Mambo mimi sikumbuka nakusaidia wewe. Sikumbuki kabisa mambo ya kusaidiana huko. Ongea point. Afu wewe mbona unachekacheka taila muda wote? Ah, tuanze kuonyeshana maana ta. Tuchekeane tena.
Haya, mimi naomba nizungumze sasa kilichonileta. Unajua wewe ni msichana mzuri.
Msubiri kwanza. Kachila. Niambie mpenzi wangu. Jamani uko wapi? Nakufuata? Kwani shilingi ngapi mtoto mie mtaa huku nasema ambayo sijui? Sina kazi, sina nini, nipo hapa ninakufuata kutoka nikufuata. Yaani tena mata ya sika uke nafika hapa. Bei ile ile 50,000 Kachila unajua? Na ninakujua wewe huna shombovu. Kila kitu unacho. Sio bali weza kufika njiani bali ninunue mafuta sitaki. Nakuja. Nakuja sasa hivi. Show zangu nazo nazielewa. Poa.
Kwamba wewe ni msichana mzuri sana.
Alafu wewe mimi na wasiwasi na wewe. Wewe usikute wewe taila. Mara kila napokukuta kama nanunua meno nakwambia.
Hamna. Hamna.
Ah, tuanze kuonyeshana meno tena. Nisikilize. Mimi nimepigiwa simu nimepata dharura. Natoka. Ila nikirudi nitakutafuta. Kwa sababu unajua kuna kitu wewe unataka kuniambia cha msingi. Alafu mimi sikatagi biashara sawa? Naenda hivi. Mimi nikirudi lazima nitakutafuta sawa? Haya baadaye.
Sasa mbona niacha kwako?
Ondoka kwa mimi ndo nilokuleta. Uondoke hapo sasa hivi.
Haya sawa.
Mke wangu,
Ebeno.
hapa amekuja kijana. Huyu kijana anataka kumfanyia nusra huyu binti yetu. Sasa akanieleza sijui ana ndugu yake, sijui rafiki yake, amekuja ameona bibie. Kwa hiyo anataka kumfanyia nusra. Mimi alipokuja kunieleza nikamwambia sawa. Hakuna shida. Mimi nitachokifanya nitamwita shangazi yake ambaye mimi ni mke wangu na yeye mwenyewe nitamwita ili aje hapa tuongee. Kimaliza basi tutakupa majibu nitakalojibu pale. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Sasa taarifa hizi nakupa. Kijana huyo alikuja kwa sababu hiyo.
Jambo la heri, alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Ila sasa mume wangu, huyu binti yetu kama hapa tumemfukuza, lakini kaenda kupanga huko ili afanye ufilauni wake. Je, hili atalipokea?
Mke wangu, unajua hata Mwenyezi Mungu anatuelekeza. Kwa mfano watu msikitini, kwenda mtu msikitini, basi tunatakiwa tumlinganie. Unaweza kumlingania, Mwenyezi Mungu akamjalia akawa anakwenda kuswali. Na hili nalo ni hili. Tujaribu tena kumlingania vizuri, tusikate tamaa. Basi kama ikishindikana tena akamkatalia na huyu, basi tumwachie Mwenyezi Mungu. Yeye ndio atamuongoza na atajua afanye nini.
Inshallah, kwa sababu ni jambo la heri, Mwenyezi Mungu ataletea wepesi.
Naam.
Mungu ataletea wepesi.
Kabisa kabisa.
Vipi lakini Joyce na yeye naye?
Mke wangu nataka kunitia mtihani kubwa, mtie hilo niseme mbaya alafu nini? Bwana, sasa ndio haya baya. Inakuwaje?
Kibakia hapa naomba mzigo wangu niondoke.
Mzigo gani?
Wewe mzigo wangu, ina maana mzigo hujui hapo?
Haya, mzigo gani unaondaimia mtoto wa kike nishindwe kupumua, nikakaa nisinywe maji yakapita, chakula kisipite, nikijanga kwa kioo nisijione mzuri mtoto wa watu, kisa mzigo. Mzigo gani?
Simu yangu nataka.
Simu?
Ndio,
Simu wewe simu gani?
Simu gani? Ile simu unachukua siku ile simu gani?
Hey, halo. Yaani nilikupa masaa 12. Sema na majirani wasikie, nilikupa masaa mangapi?
Afu je, siku nusu zime data sawa? Naomba simu yangu niondoke. Sina maneno mengi hapa. Sina haja kukaa kupiga piga story. Unanifahamu?
Sasa shoga yangu mimi mzigo nishauza.
Unasemaje?
Nimeuza mzigo.
Hivi unajua siku kama sikuogopi sawa?
Kwa hiyo Jaribu.
ndio kufanya kitu kibaya watu Nuksi hapa. Sikuogopi kabisa. Ndio kufanya kitu kibaya watu waje nuksi. Si ushanifahamu? Naomba mzigo wangu niende. Sitaki mjadala na wewe hapa.
We, ukome. Kitu kibaya kinaweza kunifanya wewe mjalana wewe mpala 500. Ahera upo duniani wana upo kote kote unatafuta unatangatanga tu. Namna hii. Unaanzaje kunipiga wewe? Unaanzia mbele unaanzia nyuma. Unajitaka wewe. Mpaka urushe ngumi kwenye mwili wa siku no unajitaka wewe. Si unataka kifo? Mjalana wewe. Sasa nisikilize. Simu mimi ndo nishauza hivyo. Alafu wewe una mke usichokijua. Wewe si umeoa?
Sasa masuala yako wewe na mimi na mke wangu vingilia vipi?
Wewe ulikuwa unatakaje sasa? Na namfuata mkeo naenda kumwambia, bwana mume wako hivi hivi hivi. Ndio yale yale mambo ya mabantu, napunguza utamu taratibu, napunguza utamu.
Sikia basi, sawa. Masuala ya mke wangu achana nayo. Unifahamu? Ninachotaka nige mzigo wangu niende.
Sikupi. Mimi simu shauza hela nishakula mtoto watu. Mambo ya kujazia na watu unajua hata siku naona daiwa sitaki. Pita na zako hapa.
Basi sikia basi. Fresh, kausha.
Ukitaka ishe mwisho issue ishe. Achana na mimi. Mimi simu shauza na hela nishakula. Nenda. Hutaki nenda kumwambia mke wako.
Fresh.
Lione sura lake. Limejikaza kabisa mtoto wa kiume. Hela yangu, hela yangu. Yaani watu kama nyinyi ndio nawataka. Nakutaka uje tena.
Wapo huku kwetu wapo, wapenda kubeti huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo, wadangaji huku kwetu wapo, wapo huku kwetu.
Mimi danga langu nimelipaki pale, nimepaki gari linanisubiria eh.
Sikiliza wewe. Unapokuwa na wazazi wako lazima uwe na heshima. Uwe na adabu. Wacha kulopoka lopoka ovyo wewe. Umerogwa? Umekuwa mwenda simu?
Labda.
Pumbavu wewe. Unafanya sio jinga kwa sababu ya nini? Sikiliza. Hapa imekuja barua. Unataka kuolewa wewe.
Hey, kama jinsi alivyoongea mjomba wako hapo. Imekuja barua, Mungu akipenda muda sio mrefu unafunga ndoa ukaishi kwako. Unapaswa kukua sasa. Sawa mami?
Hakuna cha mami wala nini hapa. Hivi mjomba, hivi dunia hii ya utandawazi, mwanamke gani anachaguliwa mwanaume aolewe? Hivi mara ngapi nikwambia mjomba kwamba mimi sio kukaa chini kumpikia mwanaume makali na chumbani? Sishai kukwambia mjomba. Tena niwaambie ndugu zanguni, kama mmekula mahali ya watu, mnaolewa nyinyi. Yaani mnaolewa. Shangazi, mnaolewa.
Kimya! Acha upumbavu wewe. Wewe mwambie nani aolewe? Kichwa chako kiko sawa? Nani anakupa jeuri kusema hivyo? Pumbavu mkubwa wewe. Sasa utaolewa, taka usitake utaolewa hapa.
Thubutu.
Una jeuri.
Kwa nini unakuwa na maneno makali hivyo mwanangu? Kwa nini unakuwa msikizi mjomba wako? Eh? Usiwe hivyo bwana.
Jamani hapa mkataba ufungwe. Nimesema siolewi, siolewi. Mjomba ataolewa shangazi. Shangazi utaolewa.
Wewe mtoto wewe. Hivyo usipotusikiliza sisi tutamsikiliza nani wewe?
Utamsikiliza nyani?
Hivi.
Siolewi, nishamaliza.
Umeona eh? Hiyo ni sababu yako wewe. Malizi mlea huyu mtoto ni sababu yako wewe hapa kama hivi.
Sasa mume wangu, mimi nimefanyaje? Kwani mimi napenda yule mtoto asiolewe au mimi napenda awe vile alivyokuwa? Sikia nikwambie, mimi mume wangu hivyo vitu sipendi kabisa, lakini usijali, basi aishe.
Sisi tukagombana wenyewe kwa wenyewe bure. Sawa, hebu spani. Sawa, mimi nitaongea naye vizuri tu. Basi Aisha, wala tu spani.
Wapo huku kwetu wapo, wadangaji huku kwetu wapo.
Nani anakupa vile kusema hivyo? Pumbavu mkubwa wewe. Sasa utaolewa kama usitaki utaolewa hapa. Unajeuri.
Kwa nini unakuwa na maneno makali hivyo mwanangu? Kwa nini unakuwa msikize mjomba wako? Eh? Usiwe hivyo bwana.
Jamani, hapa mkataba ufungwe. Nimesema siolewi, siolewi. Mjomba.
Ah. Bwana. Vipi?
Mwanzo wa ugomvi.
Ah, biashara zetu hazijui kwani?
Biashara hamna leo.
Hamna biashara vipi?
Wewe koma usilete kibeti chako baba, biashara hamna. Au paka niweke bango pale hamna biashara leo. Niandike pale niweke mlangoni hakuna biashara. Uelewi?
Ah, mama la mama, acha mambo yako bwana yo. Twende basi.
Twende wapi? Wewe nitakuzingua ujue. Hem, toka bwana. Sisi kama biashara hamna leo.
Leo mama mtu mpaka atakaonizingue kweli? Naona vyuma vimebanana leo.
Toka bwana.
Ah, bwana mimi naenda ila tutasomana maeneo yetu.
Babu wewe ipashe moto.
Baridi usikono.
Wapo huku kwetu wapo, wapenda kubeti huku kwetu wapo. Wapo huku kwetu wapo, wadangaji huku kwetu wapo.
Mimi habari.
Wapi? Kaka Rafiki. Karibu.
Vipi, mbona kama hauko sawa?
Hakuna shida.
Unaniongopea?
Hamna, kwani aliyekuwa na furaha ana nembo kwenye paji la uso?
Hapana, lakini uso wako unaonyesha wazi kwamba hauna furaha.
Hivi kaka Rafiki, mimi sura yangu ni ya kuolewa kweli?
Wewe ni msichana mzuri sana na inabidi uolewe. Vipi, unataka kuolewa?
Mjomba analazimisha niolewe, alafu kitu ambacho mimi sitaki.
Kwa nini hutaki? Je, ushawahi kupata changamoto zozote katika mahusiano?
Hapana. Sijawahi kupata maumivu katika mahusiano. Ila maumivu aliyopata mume wangu katika mahusiano na amenifanya nisielewe chochote kuhusu ndoa na sitaki hata kusikia jina hilo.
Gift, osha hiyo mifuniko vizuri, isuuze vizuri ngayo. Sawa.
Hivyo mwanamke gani usionielewa kila siku?
Mungu. Nimefanya nini tena?
Umefanya nini kwa wewe leo kumndani kinachoendelea?
Ile jambo si tulimaliza toka usiku.
Kila siku niongee neno moja. Mwanamke gani usionielewa?
Tushamaliza toka usiku lakini tazama kuna mtoto hapa. Tunamfundisha nini huyu mtoto lakini?
Kwa kama kuna mtoto nisiongee haki yangu ya msingi, si ndio?
Mungu, niko period. Nivumilie.
Nikuvumilia mwezi mzima. Mwezi mzima wataka mimi niishije mndani? Mimi ni mwanaume rijali. Au nataka nitafute mwanamke huku nje nianze kutembea naye? Ndio unachotaka?
Naomba nivumilie mume wangu.
Nakuvumilia mpaka lini? Sasa nakwambia hivi. Kuanzia leo humu ndani sitoi la matumizi, sitoi chochote. Kila siku niongee kitu kimoja. Eh? Hatusikilizani ndani kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu gani?
Kila siku kitu kimoja, kila siku nataka unyumba. Yaani unyumba dunia nzima unajua wewe tu. Eh? Mpaka majirani yani naona
wewe unashindwa kuwa thamani ya mume ndani. Mwanamke gani usielewa? Hivi nizungumze nini unielewe? Wataka nifanye nini?
Haya makelele nishachoka.
Unanipiga? Wewe mwanamke unanipiga, ushakuwa jeuri?
Ndio nimekupiga. Wewe mwanamke gani? Nishachoka. Maisha gani haya unanifanyia? Kila siku Nyumba, nyumba, nyumba kitu gani? Dunia nzima nyumba na ujue wewe. Wewe wengine kama ni mchezo wewe.
Mama, njaa inauma, nataka shule. Mama.
Bahari imechafuka,
Njaa inauma, nataka shule.
wimbi linapiga kiasi.
Mama, njaa inauma, nataka shule.
Sifa za bahari hifadhi taka, muda ukifika kitaeleweka. Jifanye mjinga wewe, jifanye mpumbavu, jifunze.
Pole sana.
Asante. Ehe, kaka Rafiki. Mimi nilikuwa na wazo. Wewe si ni kaka Rafiki eh? Utanisaidia nitakachokuambia.
Yeah.
Basi nifuate.
Sasa.
Ah, Badi.
Badi. Muda badi tu hapo.
Kelele uko nayo usiokuwa na life. Unaongea nini kwani nimeongea na wewe? Nyoo.
Wangu ya maskani.
Wewe naye nini kwani nimekuletea shazi hapa si uje na wewe? Toto mna sura mbaya nyinyi, kimwangalia mgonjwa na kufa. Yaani bado unaona mguu sio heri kabisa. Udugu wangu huu mguu sio wa heri. Nimetoka kwa nyumbani.
Una shida gani?
Eti pale nyumbani nimekuja shazi.
Umepata.
Eti ana baba mjomba anataka kupokea posa eti mimi niulize. Sasa kwa ninachokiongea kinachekesha au?
Mimi sikucheki wewe.
Kumbe
Namcheka huyo boy alokuja kwenu kutaka kuoa wewe. Asema mwanamke wa kuolewa.
hata mimi nashangaa, sijui anijui huyo mtu. Mie sikunao mtoto matashtiti yangu, mtoto naita, mtoto mwenye raha zangu, anataka nioe, atakuwa nijue. Na mimi najua kabisa jembe langu wewe.
Yangu ipo.
Tatizo lako ndio hilo. Unapenda hela kuliko kitu kingine. Unaanza hela tu, kazi haijatimia, ndio nakupa mchongo na dhana yangu ipo.
Mwenyewe unamjua?
Nimjue wapi? Ndio maana kazi nikakuachia wewe, jemedali langu, sitaki mambo mengi.
Ah, poa.
Oh, toa dondo basi ukapite.
Siku ngapi?
Nipe siku mbili.
Poa, mimi nakuaminia bali sio kaniangusha.
Poa kata.
Poa.
Oya vipi? Ubia tafute mtu tupate hela. Sio tumeelewana?
Kumtafuta mtoto wa tupate hela.
Ndio maana yake bwana, hujanielewa mwanangu.
Sasa ndio fresh kwa vipi? Kwani wakuelekezaje? Uje mwenyewe unataka
Sikiliza.
Washingapi hapo?
Sikilizeni ile kazi ya hela bwana.
elekezana yani ndio tutakusikia.
Ile kazi ya hela. Anatakiwa tafutwe mtu apatikane tupate hela. Sio tumeelewana?
Atafuta mtu.
Inabidi tumtafute mtu anamsumbua tupate hela. Sema sasa. Wewe kama pepe. Au sio? Ndani na jamaa tutakumtafuta. Afu takujulisha.
Waliwa vipi una swali na kupanga mwanangu?
Haipigwi.
Kwani iko vipi shilingi ngapi?
Mimi ndo najua hela sio mimi. Mimi sio naleta mchongo hapa.
Wala kwa tupa hiyo unapotaka wewe au sio?
Oh, poa, tunaenda twende.
Baridi.
Baada ya kumalizana na ndugu yako pale, sasa limepata hili swala lako. Na
Jua kali.
ni kweli kama nilivyokuambia ndugu yangu, swala lako hili nimeshughulikia. Kwa hiyo wameniambia nisubiri kidogo, kwa sababu nilimkuta mjomba wake tu. Kwa akaniambia hili swala mpaka amfikishie na shangazi yake na Sikuno. Baada ya hapo watanipa majibu.
Mimi nasubiria kwa shauku kubwa na imani kila kitu kitakaa sawa.
Usijali ndugu yangu, swala lako mimi nimelivalia njuga na naamini Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Ongeza nguvu ili mradi uweze kufanya kila kitu ili niweze kumpata.
Usijali kaka, tuko pamoja. Mimi nakupambania kadri niwezavyo.
Haya, ngoja tuendelee kupambana na jua letu.
Poa, tuanze.
Hodi. Hodi.
Nani tena?
Nyani.
Shoga yangu. Sikuno.
Alafu subiri. Subiri kwanza, naomba nikuulize kitu. Wewe una ugonjwa wa kucheka cheka? Au hilo domo limeachia eh? Sogea hapa nikuone vizuri, sogea. Ukiongea na mimi uwe na heshima mtoto. Mtoto uwe na heshima, watu tuna gazabu zetu. Kazi hazifanyi kazi. Yaani kazi zimegoma. Kijola changu.
Alafu nitaka nikuletee sema nimesahau.
Toto huna haya wewe. Yaani kijola nimekupa siku tatu leo naingia wiki shoga yangu kijola changu hujakileta. Nataka kijola changu. Naongea na wewe usonga kwa kiu sasa vijika kwa jiki. Ingia ndani utoke na kijola changu. Jamani, panachimbika hapa. Huyo mwenye nyumba kama bwana wako shoga yangu. Kijola changu utakilipa. Utatafuta kali yako nzima kwa dazen shoga yangu. Sina masiala na kazi zangu. Siku sina kazi mbovu. Ingia ndani utoke na kijola changu.
Haina shida.
Haraka.
Uache kwa sauti shoga yangu sogea hiyo.
Natumia kosti mimi tarumbeta. Naomba ingie ndani utoke na kijola changu.
Haya.
Nyang'au wewe.
Sikuno.
Sio kike nihangaike ni swampe. Leta kijola changu. Tokuwa na haya.
Hapa. Mimi nataka nikuletee leo, sema nimesahau.
Kijola changu ndo kimepauka hivi jamani. Jamani. Kinanuka ng'onda.
Wapo huku kwetu wapo wachawi, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wapenda kubeti, huku kwetu wapo, wapo huku kwetu wapo wadangaji, huku kwetu wapo.